Ken Gachuhi, KTN.
Shukran sana Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Tukisalia kule Ol Kalou ni kwamba kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou zinapofika kikomo Jumatatu, mengi yamejitokeza, ila kuu ni ubabe wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Mrengo wa Ruto umeonekana peupe ukitumia mbinu kama vile kupeleka miradi ya maendeleo. Wana DCP kwa upande wao wameimarisha utangamano na raia. Wadadisi wa siasa hata hivyo wanahisi ni kufa kupona kwa Ruto kuondoa dhana ya kupoteza mlima, huku Gachagua akiwa na kibarua cha kuthibitisha yeye ndiye nahodha mlimani. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Alan Ochanda ametuandalia taarifa hiyo.
Wewe. Wapiga kura 70,000 kutoka eneo la Ol Kalou wanapolenga kumchagua mbunge wao Juma Lijalo. Kwa wanasiasa wakuu hususan Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ni kufa kupona, rais akipania kutuma ujumbe kuwa mlima bado uko naye, naye Gachagua akifanya juu chini kuthibitisha yeye ndiye simba wa mlimani. Majuma mawili yaliyopita, serikali haijasaza lolote wala chochote, na kando na maendeleo ya dakika za lala salama, wakazi wamenyeshewa na mvua ya bidhaa kama vile mitungi ya gesi, viatu, magodoro, kando na pesa taslimu. Je, iweje Ol Kalou ipewe uzito zaidi ya chaguzi ndogo za awali?
As you approach the next general elections, you want to have a very powerful political party so that anybody who wants to run for political office would use your political party, which is essentially a special purpose vehicle. Now, that is why Ol Kalou is very critical. Depending on the outcome of this election, if the candidate supported by Mr. Rigathi Gachagua does not win, then people who had already aligned themselves with Mr. Rigathi Gachagua in the hope that if they join his political party, they'll be guaranteed of a political win, they will sit back and review their positions or alignment with Mr. Rigathi Gachagua. Because if he doesn't, if his candidate doesn't win this by-election, then one would easily say that his President Ruto would have punctured his political trajectory, or he would have deflated his political trajectory.
Japo IEBC imetoa ilani kuhusu maovu yanayoendelea Ol Kalou, wadadisi wanahoji imegeuzwa kawaida kwenye siasa nchini, ila inasalia kuona iwapo mbinu hizo zitabadili mkondo.
The good days can throat, they can't throat the outcome in Nyandarua. What may throat the outcome in Nyandarua is if they do what they did in Mbeere. The allegations in Mbeere is that they were able to bring enough violence, chaos, and actually introduce ballots. If they do that, then they can take it, but that's not a win. A win is a clean democratic contest where you settle your agenda to the people or you settle your performance previously, which then can indicate what you are likely to do in the future.
Wadhifa huo uliachwa wazi baada ya kuaga dunia kwa mbunge wa eneo hilo Njuguna Kiaraho aliyechaguliwa kupitia chama cha Jubilee. Kundi la Linda Mwananchi awali lilipania kufika Ol Kalou kesho Jumapili, ila Gachagua anaonekana kupinga akisema tayari wao kama DCP wamepiga shughuli ya kutosha, huku gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akisema wao wanaelekea Nyahururu.
I wouldn't call it a warning shot, but Mr. Riggy G's pronouncement is very solid because he's the one who's been mobilizing resources, who's been doing the campaign. And if you want to come and want to associate with my success the last minute, then I'm not going to be a very happy politician. Because in the event that the DCP candidate wins, now there'll be many people to share the glory.
Alan Ochanda, KTN.
Tukisonga mbele ni kwamba mipangilio mipya ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao inaonekana kushika kasi.